Tunashukuru Mungu kuwa tena Mbeya, tunakutana na Mbeya City. Kwa hiyo tunajua kama ni mechi ngumu. Ukifuatana na mwenyeji na yeye anamaliza masiku anapoteza, kama sisi na sisi tumepoteza nyumbani na tunakwenda kupoteza nje. Kwa hiyo naamini kama ni mechi ngumu ambayo kila mtu kwa hiyo anahitaji matokeo.
Ndio.
Isipokuwa kwa mpaka sasa tungali na tatizo za majeruhi mengi na ndio zinatufanya kikosi mpaka sasa hakijakamilika, lakini mwisho wa siku ligi inaendelea.
Ndio.
Tuna wachezaji zaidi ya 20, ina maana wale hawapo, wengine watakuwa watacheza. Kwa hiyo ndio tunajipanga, tunajua kama sisi nilizungumza mechi itakuwa ngumu. Mbeya yenyewe walimaliza kupoteza mechi ya Azam, lakini kidogo ukifuata mchezo walicheza mechi ya Azam, walicheza mechi ilikuwa tough na kidogo walijitahidi, ingalau ikiwa kama hata kuna penalty hata ilikuwa inabidi wapewe, lakini nafikiri ilikuwa nani kidogo ya refa, lakini naona kama mwisho wa siku kidogo wako na improve kisi siku zinakwenda. Kwa hiyo naamini mechi itakuwa nzuri kwa kila mtu kutaka matokeo. Ukifuata ushambuliaji kidogo wengi wanaanza kwa wengi tunaingiza ni wapi, isipokuwa Bigirimana yuko pale, lakini wengi wako wanaingia pembeni angali wapi.
Mm.
Wenye tulikuwa tunakutana nao walikuwa wapo na wengine wako kwenye injury. Kwa hiyo unakutana ile kuingiza wengine kwenye mfumo naye itakamata muda. Unajua mpira sio kitu kinajengewa kwa siku moja, ni kitu kinakamata muda.
Ndio.
Isipokuwa tu ni kweli tutachelewa juu siku zinakwenda na inabidi pia matokeo yapatikana, lakini naamini siku za mbele tutafaa vizuri na muunganiko utapatikana. Mechi ya kesho tunakuja kucheza ingalau kwa tuko nje, lakini ni mechi tunajua kama ni ngumu. Ni ngumu. Ni ngumu kwa jina Mbeya na yeye mwenyewe anahitaji point. Ila na sisi tunataka tujue sehemu fasi pazuri. Tutachojilinda kwa sasa ni kuongeza tena kupoteza juu kidogo tulitoka Sumbawanga tunapoteza. Kwa hiyo itabidi tujilinde kwanza tupoteze, lakini nafikiri point yote tutapata.